Mama, swali la mwisho.
Yeah.
Hili ni swali la kizushi, watu wanasema hivyo vijana. Si unajua hapo umeingia kwenye kipindi cha vijana.
Mimi kijana mzee, lakini ni kijana na napenda vijana.
Sasa mama, kuna mara nyingi nimekuwa nikikuona mama wa Kibaha, nimekuwa nikikufuatilia sana, nilikuwa nikikuona hata kwenye mafundisho yako unapoanza kujitambulisha, unasema wewe umeolewa na kijana mdogo wa umri wa miaka 19. Sasa hiyo miaka 19 na tukiangalia umri wako, kuna watu wanajiuliza, wanasema sasa huyu mama vipi huyu, mbona ameolewa na kijana mdogo? Na tunaona pia wachungaji wengine kwa hawajitambulishi na huwa hawatambulishi wake zao, hata waume zao.
hata wake zao, hata waume zao.
Hebu tuambie kuna siri gani kubwa hapo hasa mama? Wewe tumeona umekuwa mfano, unamtambulisha mme wako mara kwa mara kila unapoanza mafundisho yako, cha kwanza unamtambulisha mme wako.
Yeah.
Kumekuwa kuna shida gani ya watumishi wa Mungu kuona aibu na kutokuwatambulisha waume zao au wake zao? Kuna shida gani hapa wachungaji hasa wa Kipentekoste? Kuna nini hapa?
Yaani huwa anasemaga hivi, mwana mchungaji, nauliza, nasema mchungaji, sema hivi, ukienda kwenye utumishi bila mke wako, ukienda kwenye utumishi bila mume wako, nimekuwa nikiliongelea sana, narudia tena, hata ufanikiwe lakini umeenda na 50%. Kama ambavyo umeniuliza mtangazaji kwamba mbona mimi namtajataja sana mume wangu, nasema mume wangu wa miaka 19. Na hii juzi mtu nikarusha hiyo kipande, yani mtumishi wa Mungu. Yaani najua Mungu atusaidie sana watumishi wa Mungu, sasa hata kuongea hebu niache tu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio, amina.
Kwa hiyo mimi nampenda mume wangu kwa sababu najua huduma bila yeye nisingeweza kufika hapa nilipo.
Sawa. Ni sahihi.
Mungu namba 1, mume wangu namba 2.
Ni sahihi.
Sawa eh? Kwa sababu yeye yuko nyuma yangu.
Okay.
Anajua maumivu yangu, anajua kupita kwangu, ndo faraja yangu, yani ndo mtia moyo wangu, ndo my best friend. Oh my sweet, popote ulipo, I love you. Mwah.
Tari sana mama.
Tari sana. Lucas Mwarogo kijana wangu wewe wa miaka 19.
Miaka 19.
Miaka 19. Ukiona mtu amtambulishi mke wake kuna shida.
Kuna shida. Yes.
Kama sisi tuliookoka, una mme wako, hauna chaguo lingine. Huyo ndo mtu wako wa karibu. Wewe sio mtu ambaye unaenda kuchukua na mwingine pale ukasema utakuwa na wapili na watatu. Kwa nini simpende? Kwa mimi nampenda mume wangu na anajua. Na kuna wakati ikifika mwisho wa mwaka huwa nakaaga naye kama kesho tarehe 1 au leo ndo usiku ndo mkesha. Namwambia mume wangu kila kitu ambacho nimekukosea kwa mwaka huu, naomba unisamehe mpenzi wangu.
Ndio.
Ujue wewe ni rafiki yangu wa karibu. Ujue wewe ni kila kitu kwangu. Yaani kutoka Mungu ni wewe. Yaani wewe ndio unanifanya niwe hivi nilivyo.
Ndio.
Asante kwa kulea watoto wangu. Asante kwa kutunza familia. Asante kwa kunitia moyo kwenye huduma.
Ndio.
Namkumbatia.
Yes.
Naye anatulia, anajisikia vizuri. Kwa mimi mume wangu nampenda, na ndio maana nataka kila mtu ajue kwamba mimi niko na mume na ni mume ambaye amekuwa baraka kwenye maisha yangu.
Ndio.
Kwa hiyo kama mchungaji atambulishi mke wake, sijui ana shida gani.
Kuna tatizo hapo.
Na ni kweli kuna wachungaji huwezi kujua hata kanisani, hujui hata mke wake ni yupi pale kanisani. Saa zingine unajua ni huyu ndio mke wake, kumbe ni mzee wake wa kanisa. Kwa nini? Mke wake labda amemtupia nyuma, pale mbele amekaa na mzee wa kanisa. Hii ni hatari. Ulipo mke wako awepo.
Asante sana mama, Mungu akubariki sana. Ndugu mpenzi mtazamaji wa RGC Makimbilio Television Online, moja kwa moja tulikuwepo na mama wa Kibaha leo katika kipindi chetu hiki.
Asante sana.
Tumeweza kumuuliza maswali mbalimbali, lakini pia ameweza kutusaidia na kufungua fahamu zetu sisi vijana ambao tuko mbioni kwenda kwenye ndoa na wale ambao pia wapo kwenye ndoa, mama amezungumza nao pia. Lakini pia amepata wasaa mzuri wa kuzungumza na wachungaji wenzake, lakini pia amezungumza kabisa na masuala ya kanisa la Kipentekoste, vitu gani ambavyo wana vijana sisi tunaita wanazingua.
Wanazingua.
Vitu gani ambavyo wanazingua?
Wachungaji Vijana wanasema tunazingua.
Tunazingua kwa wachungaji, msizingue. Na ukitaka uabudu sehemu ambayo hautokuwa na uzinguaji, basi muone mama wa Kibaha.
Kabisa, vijana mimi nawaweza.
Na vijana anaweza.
hata uwe nunda. Mungu amenipa neema ya vijana.
Yuko vizuri. Lakini pia ukitaka kutufuatilia unaweza kutufuatilia pia, lakini pia ukitaka kumtafuta mama utaweza kupata kwenye namba zake zinazopita hapo chini. Basi unaweza kumpigia simu moja kwa moja, unaweza kumpata. Usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu ya RGC Makimbilio Online TV. Mimi ni Paul Jonas Ruaha ambaye ninakuletea vipindi mbalimbali namna hii, na Mungu akubariki sana. Amen.
Amen.